Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko katika barua yake binafsi Motu Proprio APERUIT ILLIS iliyochapishwa kunako tarehe 30 Septemba 2019 alianzisha rasmi maadhimisho ya Dominika ya Neno la Mungu au Jumapili ya Neno la Mungu inayoadhimishwa Jumapili ya tatu ya kipindi cha mwaka wa Kanisa. Maadhimisho haya ni matunda ya mwaka wa Jubilei ya huruma ya Mungu na pia yana mwelekeo wa kiekumene, kwani huo ni wakati wa kuombea umoja wa Kristo. Kristo Yesu kabla ya kupaa kwenda mbinguni ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani katika hati ya Dei Verbum, yaani neno la Mungu, wanafafanua kwa kina maumbile na maana ya ufunuo, urisishaji wa ufunuo wa Mungu, uvuvio wa kimungu na ufafanuzi wa maandiko matakatifu, Agano la Kale na Agano Jipya. Neno la Mungu ni muhimu sana katika maisha na utume wa Kanisa, sanjari na maadhimisho ya sakramenti za Kanisa. Umoja wa Kristo upate chimbuko lake kwa kusikiliza neno la Mungu linalofafanuliwa na wachungaji, kiasi kwamba hata mahubiri yanachukuliwa kuwa kama kisakramenti, muda mwafaka wa kufafanua uzuri wa neno la Mungu katika uhalisia wa maisha ya waamini. Makatekista wafundwe kikamilifu ili wawasaidia waamini kukua katika imani kama ilivyokuwa kwa wale wafuasi wa Emau waliobahatika kufafanuliwa maandiko matakatifu na Kristo Yesu alipokuwa anatembea pamoja nao njiani. Neno la Mungu lina utajiri mkubwa na amana ya kufundishia. Ni muhtasari wa maisha ya Kristo Yesu aliyeteswa akafa na kufufuka kwa wafu, chemchemi ya imani na ukweli wa maisha na fumbo la Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na mapendo. Neno la Mungu linafafanua historia ya wokovu, linabainisha maisha ya kiroho na kanuni ya fumbo la umwilisho. Baba Mtakatifu anawataka waamini kujenga na kudumisha utamaduni wa kusoma, kutafakari na kumwilisha neno la Mungu katika uhalisia wa maisha yao. Neno la Mungu linatenda kazi ndani ya yule anayelisikiliza kwa makini kiasi cha kumwajibisha kuwashirikisha wale wote anaokutana nao ili kujenga na kudumisha umoja na mafungamano ya watoto wa Mungu. Neno la Mungu ni chemchemi ya upendo unaomwilishwa katika matendo ya huruma kwa akina Lazaro wanaoendelea kuteseka sehemu mbalimbali hata katika ulimwengu mamboleo, changamoto na mwaliko wa kufyekelea mbali ubinafsi na uchoyo ili kujenga na kudumisha umoja, ushirikiano na mshikamano. Baba Mtakatifu Francisko anasema tukio la Yesu kugeuka sura mbele ya wafuasi wake akaonekana akizungumza na Musa na Eliya ni ushuhuda wa utimilifu wa sheria na unabii. Maandalizi makini ya kupambana uso kwa uso na kashfa ya msalaba, yaani mateso, kifo na hatimaye ufufuko wa Kristo Yesu kutoka kwa wafu. Katika mchakato mzima wa kusoma, kusikiliza, kulitafakari na hatimaye kumwilisha neno la Mungu katika uhalisia wa maisha waamini, Bikira Maria anabaki kuwa ni mfano bora wa kuigwa katika kumwilisha heri za mlimani, muhtasari wa mafundisho makuu ya Kristo Yesu katika maisha yake. Huu, ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, ni mwaliko wa kusikiliza neno la Mungu na kulihifadhi katika sakafu ya nyoyo za waamini. Baba Mtakatifu Francisko anahitimisha barua hii binafsi ya Motu Proprio APERUIT ILLIS inayoanzisha Dominika ya Neno la Mungu itakayokuwa inaadhimishwa kuanzia sasa kila mwaka Jumapili ya tatu ya kipindi cha mwaka wa Kanisa, kwa kusema kwamba neno la Mungu li karibu sana, lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya. Ni katika muktadha huu Baraza la Kipapa la Ibada, Nidhamu na Sakramenti za Kanisa limetoa angalisho kuhusu maadhimisho ya Dominika ya Neno la Mungu katika maisha wa Kristo. Katika hija ya maisha yao hapa duniani wanarutubishwa na Kristo Yesu kwa neno na sakramenti za Kanisa. Hivyo waamini wajenge utamaduni wa kupenda Biblia Takatifu ili kuwasha nyoyo zao na moto wa Roho Mtakatifu. Vinginevyo watakuwa baridi na macho yao kugubikwa kwa upofu wa kila aina. Kristo Yesu ni kiini na utimilifu wa maandiko matakatifu. Maadhimisho ya Dominika ya Neno la Mungu yawasaidie waamini kufahamu mambo msingi yanayolizunguka neno la Mungu linalotangazwa katika maadhimisho ya sakramenti za Kanisa na visakramenti vyake pamoja na sala ya Kanisa. Neno la Mungu katika vipindi mbalimbali vya Kanisa limepangwa ili kuwasaidia waamini kuweza kuisoma Biblia yote katika kipindi cha miaka mitatu. Kumbe maadhimisho ya Dominika ya Neno la Mungu yapewa uzito unaostahili kwa kuhakikisha kwamba waamini wengi zaidi wanashiriki kikamilifu.
Wahudumu wa neno la Mungu ambao kimsingi ni wakleri wahakikishe kwamba kwa njia ya mahubiri yaliyoandaliwa kwa umakini mkubwa wanawasaidia waamini kufafanua neno la Mungu kwa kutumia nyenzo zinazoshauriwa na Mama Kanisa. Waamini wapewe nafasi ya kukaa kimya kidogo ili kutafakari na hatimaye kuzamisha ndani mwao yale walioyasikia. Wakleri wajenge utamaduni wa kupenda kulisoma na kulitafakari neno la Mungu. Mimbari ya neno la Mungu ipewe heshima yake. Maadhimisho ya Dominika ya Neno la Mungu iwe ni fursa ya kufanya semina mbalimbali kama sehemu ya majiundo endelevu ya maandiko matakatifu, zaburi na tenzi zinazotumika katika sala ya kanisa kwa masifu ya asubuhi na jioni. Vitabu vya liturujia viheshimiwe na kutumiwa kikamilifu. Baba Mtakatifu Francisko katika waraka wake wa kitume Scripturae Sacrae Affectus, yaani waraka wa kitume juu ya upendo kwa maandiko matakatifu, miaka 1600 tangu alipofariki dunia Mtakatifu Jerome, anabainisha kwamba Mtakatifu Jerome, padri na mwalimu wa kanisa, aliweka maandiko matakatifu kuwa ni kiini cha maisha yake. Hawasaidie waamini kupyaisha ndani mwao ari, moyo na upendo wa kusoma, kutafakari na kumwilisha maandiko matakatifu katika uhalisia wa maisha yao. Waamini wajenge utamaduni wa kujadiliana na Mwenyezi Mungu kwa njia ya maandiko matakatifu. Katika waraka huu wa kitume Baba Mtakatifu Francisko anachambua historia na mchango wa Mtakatifu Jerome katika maandiko matakatifu, hekima ya Mtakatifu Jerome inayofumbatwa katika ushuhuda wake kwa Kristo Yesu aliyeteswa akafa na kufufuka kwa wafu, upendo kwa maandiko matakatifu, masomo ya maandiko matakatifu yanayohitaji mwongozo makini ili kuweza kuyatafakari na hatimaye kuyatafsiri na kuyamwilisha katika uhalisia wa maisha ya mtu. Mchango wa Mtakatifu Jerome katika kutafsiri na kupanga Biblia ya Kilatini Vulgata, tafsiri yake kama sehemu ya utamadunisho. Mtakatifu Jerome na kiti kitakatifu cha Mtakatifu Petro, mwaliko wa kupenda kile alichopenda Mtakatifu Jerome, yaani maktaba ya maandiko matakatifu. Kipapa la Ibada, Nidhamu na Sakramenti za Kanisa katika angalisho la maadhimisho ya Dominika ya Neno la Mungu linasema kwamba linapenda kukazia tena umuhimu wa maandiko matakatifu katika maisha waamini, umuhimu wa kupata mwangu wa maandiko matakatifu katika maadhimisho ya liturujia kama sehemu ya mchakato wa majadiliano ya kina na Mwenyezi Mungu. Ikumbukwe kwamba neno la Mungu linatangazwa na kuadhimishwa kwa hali ya juu katika fumbo la Ekaristi Takatifu, na hivyo linakuwa ni rutuba tosha ya maisha ya kiroho inayowaimarisha Wakristo kujisadaka kama sehemu ya ushuhuda wa Injili katika uhalisia wa maisha yao ya kila siku. Kutoka studio za redio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa, mtaalamu mwanafunzi wa maandiko matakatifu.